Mheshimiwa Maulid Mbaraka Kitenge amewataka wanafunzi kuitumia taasisi ya Chenga EdTech kwa lengo la kufungua fursa za kielimu nje ya nchi ili ije kuleta mageuzi ya kiuchumi nchini. Amesema hayo huko Amani akiwa kama mgeni rasmi katika ufunguzi wa tawi jipya la Chenga EdTech kwa upande wa Zanzibar yenye lengo la kuwasaidia wanafunzi wanaotaka kujiunga na masomo ya elimu ya juu nje ya nchi.
Kwa hiyo kama alivyosema manager, kuanzia kidato cha nne, wewe ambao umemaliza kidato cha nne, wewe ambao una diploma, unataka kwenda kusoma Canada pia, wote tunawapokea. Unaelewa? Maana hii haimbagui mtu. Kwa hiyo kuanzia kidato cha nne tu wewe unasema bana, mimi hapa nimemaliza hapa, nataka nikasome sasa Canada, nyinyi Chenga EdTech mtanipeleka, tunakupokea sisi, tunawapelekeni Canada, muende mkasome, mfanye kazi na muishi. Na kama alivyosema manager, kupitia kufanya kazi zako zile ambazo utakuwa unasoma huku unafanya kazi, basi utaurudisha ule mkopo ambao umeupata. Umeona bwana, na mambo mengine yataendelea.
Naye Hawa Hassan Ali, meneja wa Chenga EdTech tawi la Zanzibar, amesema kupitia taasisi hiyo itawezesha wanafunzi kupata mkopo wa 100% pamoja na kuwapatia malazi, chakula, zikiwemo na fursa mbalimbali zitakazosaidia kujikimu wakati wa masomo yao, kama hapa anavyoeleza.
Kwa majina naitwa Hawa Hassan Ali, ni branch manager wa Chenga EdTech kwa Zanzibar. Ningependa kuwajulisha wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wote kuwa Chenga EdTech ni kampuni ambayo inadhamini wanafunzi kwa mkopo kusoma nje ya nchi, especially kwa Canada. Tunasaidia wanafunzi wote ambao wanataka kujiunga na program zote ikianzia certificate, diploma, degree, master na PhD. Hao wote tupo kuwaunga mkono tokea kuwafanyia usaili, kuwafanyia enrollment kwa vyuo ambapo wanataka kujiunga navyo nchini Canada. Na vile vile tupo katika kuwa support, kuwa finance ili waweze kutimiza ndoto zao za elimu Canada. Kama tunavyojua elimu inakuwa ina cost na wengi wetu tunakuwa tuna changamoto, tunahitaji kujiendeleza kielimu lakini tunakuwa tuna changamoto za kifedha, lakini Chenga EdTech ipo kuwafadhili kwa mkopo ili uweze kusoma Canada. Najua wengi watajiuliza, sasa ushanifadhili kwa mkopo, vipi naweza kurejesha mikopo yenu? Sisi hatuna wasiwasi na hilo kwa sababu tuna dhamana na tuna jukumu la kukusomesha kwa mkopo ikiwa tuna uhakika wa kukupatia kazi part time ukiwa Canada. Na kazi yenyewe inakuwa inaendana na field ambayo unaisomea. Mfano, umechukua kozi ya mambo engineering, pia utaingia part ya practical kufanyia ile field ambayo unaisomea. Lakini vile vile field ile unaoingia kufanya practical unalipwa, kampuni zinakulipa. Kwa hiyo unacholipwa inakuwa ni part ya kujikimu wewe mwenyewe kama mwanafunzi, na vile vile inakuwa ni part ya kurejesha mkopo wako taratibu. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa Watanzania ambapo sisi Chenga EdTech tupo tayari kushika mkono ili utimize elimu ambayo unahitaji wewe kwa level ambayo unahitaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa fursa hii, wazazi, walezi, wanafunzi, ni kuambizana ili watu wote waweze kufaidika na kuwepo kwetu hapa Chenga EdTech. Kama tunavyojua sisi Chenga mwanzo tulikuwa hatuisikii hapa Zanzibar. Tuna makao makuu yetu yapo Canada, lakini pia tuna branch Arusha, tuna branch Dar es Salaam, tuna branch Mwanza, Kigali, na sasa ni fursa ambayo imetujia nyumbani hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunakaribishwa kwa wote kufika Chenga EdTech ili kutimiza ndoto yako ya kusoma nchini Canada na nchini.